Kura zaidi ya 12,500 na mtu wa pili akapata kama 1,900 ni sauti nzito. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa afya njema. Matokeo ya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kupitia wananchi wa Kiteto, kwa kweli nimepokea kwa moyo mkunjufu sana, nimefarijika sana. Kuongoza kata zote ni ujumbe mzito sana kwamba sauti ya wanakiteto imesikika kupitia sanduku la kura. Ninawashukuru sana kwa kweli, sina cha kuwaambia sana sana, kubwa ni kusema kwamba nitaendelea kuwatumikia kwa nguvu zote. Kwa sasa taratibu za chama zinaendelea na vikao, lakini kwa kweli niseme mpaka hapa tulipofikia, kwa kweli nimefarijika sana. Kazi iliyofanyika miaka mitano naamini ndio walichoona wananchi wa Kiteto, na ndio maana sanduku la kura zaidi ya 12,500 na mtu wa pili akapata kama 1,900 ni sauti nzito. Ni wanakiteto wamezungumza na mimi nimewasikia, ninawashukuru sana. Kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa kweli nawaambia pamoja na kwamba tunatafuta taratibu za chama, lakini mwaka huu wajitokeze mwezi wa 10 wakiheshimisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu heshima hii na miradi hii ya maendeleo imeletwa na Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu Dr. Samia ambaye ni mgombea wetu wa urais na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Kwa kweli nawaomba wanakiteto wote waliojiandikisha wajitokeze kwa wingi ili Oktoba watume sauti nyingine nzito sana ya kumwambia Mheshimiwa Rais tunakushukuru kwa miradi na kwamba tunaendelea, na kwamba watajitokeza kwa wingi kupiga kura za ndio kama sauti ya wanakiteto kwa furaha walizopata kwa miradi na imani walionayo kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Labda kwa kura ulizopata zinatoa funzo gani kwa waliokuwa wamegombea?
Nadhani wamepata funzo wale wenzangu. Kwanza niwashukuru, wamenogesha mchakato huu. Wale wenzangu wengine tulikuwa wagombea wanne, na kwanza wamejifunza ukubwa wa jimbo hili la Kiteto. Wamepata fursa ya kutembea kata zote, wameona kazi iliyofanyika kwa miaka mitano, lakini wamepata ujumbe kwamba wanakiteto ni watu wanaopenda maendeleo. Pale ambapo mbunge amefanya kazi kubwa ya maendeleo analipwa kwa kura nyingi sana, na hata wao kama walikuwa na wasiwasi kidogo, nadhani wamepata ujumbe sasa kwamba wanakiteto wamefurahi sana kwa miradi ya maendeleo na kwamba ndio maana kura zimekuwa nyingi sana. Wana wao nadhani watakaa sasa wakijua, ala, kumbe Ole Lekaita anapendwa kiasi hiki. Imefarijika sana. Kuongoza kata zote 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 sio kitu kidogo sana, na hii nachukua kama deni kubwa tena kwangu, na kama nikiteuliwa na chama changu kwa kipindi kingine tena nitaendelea nikijua kwamba nina deni jingine kubwa zaidi. Nachowaahidi waendelee kushikamana, wajenge umoja, shikamane sasa. Kama Chama cha Mapinduzi tunavyoenda kwenye kura hizo zingine, mchakato ukifika mwisho wajitokeze kwa wingi, tuendelee kuhamasishana ili kura za Oktoba ziwe nyingi sana.
Labda pengine sababu kulalamika ni hulka za wanadamu. Kwako wewe unadhani kwamba kwa wale wanayelalamika kwamba wewe umepata kura nyingi sana, wengine wamepata kura ndogo sana, hii kwa maneno machache unaweza kusema nini?
Kwa kweli ni kweli hulka ya binadamu, kila binadamu angependa kufurahi kwa kweli, kila binadamu angependa asikie taarifa nzuri nzuri tu, lakini pia nadhani uungwana ni pale ni kuwa kukubali pia kila jambo, kushukuru kwa kila jambo. Ukipata kura kidogo shukuru, ukipata nyingi shukuru, kwa sababu vidole vya watu ni wanaamua wananchi wenyewe, na kwa kuwa zoezi hili lilikuwa tu ni kushawishiana na wamepata fursa ya kusema sera zao, lakini bado wanakiteto wamesema, pamoja na kwamba tumewasikia, Lakini kwa kweli wamepata, lakini wananchi wa Kiteto wameonyesha mapenzi makubwa ya kwao kwa mbunge wao kwa kazi kwa kweli ambayo walikuwa wanafanya. Mimi ninachoamini ni kwamba sio Wanakiteto wamependa sura yangu zaidi, hapana, lakini fursa niliyopata miaka 5 imenijenga heshima mbele ya watu. Kwa hiyo kwa kweli mimi naambia waendelee kushiriki, waendelee kuwa makada wazuri, washiriki kwenye chaguzi zinazokuja vizuri, wasirudi nyuma. Ulikuwa ni mchakato tu wa chama na bado vikao vinaendelea, na wao wasijisikie vibaya. Kawaida kila mchezo ina mshindani na kwa kweli kwa Chama cha Mapinduzi wala hata tuseme ushindi, ni kwamba kuna waliopata kura nyingi na wale wengine hawakupata za kutosha. Wakiendelea na moyo na kama Mwenyezi Mungu amewapangia uongozi, unajua mambo mengine pia Mwenyezi Mungu anapanga. Kama imepangwa itatokea, lakini kama imepangwa Lekaita ndio ataendelea kuwa, itatokea pia hivyo hivyo.
Pengine Mungu akijalia jina likawa limerejeshwa, ukawa umerejea kwenye nafasi yako hiyo kama unavyokusudia na wengi wanavyokusudia, utaanza na nini kwa hapa Kiteto?
Deni kubwa la Wanakiteto na kilio cha muda mrefu ni barabara za lami, wala hakuna ubishi. Kipindi kilichopita tumesukuma na tumezungumza sana, na tulifika mahala mpaka tukasaini mikataba kwa ajili ya barabara hizi kuu mbili, barabara kutoka Kongwa kwenda Arusha kilomita karibu 453, barabara kutoka Tanga kwenda Singida karibu kilomita 460. Tulishafika pahala pazuri sana, na bajeti iliyopita serikali imeonyesha nia ya kuanza kilomita za lami kutoka Kibaya hapa kwenda Kisima kilomita 50, lakini barabara hii ya Kongwa kuanzia Arusha kuja Simanjiro kilomita 70 kwa nia ya kumaliza. Kwa hiyo kweli kipaumbele changu na cha Wanakiteto wote ni barabara hizi kuu mbili ambazo zitafanya Kiteto isikike kiuchumi. Kwa hiyo itakuwa nani yangu namba moja. Lakini vile vile kama tunavyofahamu bado miundombinu ya shule zetu tumefanya kazi kubwa sana kwa miaka 5, lakini bado tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu zaidi ili shule zetu na miundombinu iwe imara. Lakini masuala ya afya, huduma za afya, maji, umeme tumemaliza. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vitongoji sasa. Kwa hiyo kwa kweli bado vipaumbele ni vikubwa, lakini mimi kama mwanakiteto kwa kweli fursa zozote zile, ikitokeza fursa za viwanda, sisi wenyewe tuko karibu na makao makuu ya nchi Dodoma hapa, zikipatikana fursa za viwanda, lakini ajira kwa wananchi, miradi ya bomba la mafuta tayari imefanya eneo la Kiteto kwenye ramani ya dunia. Tutapenda kuendelea kunufaika na fursa hizo kubwa kubwa na miradi ya kimataifa ili wanakiteto wanufaike. Kwa hiyo hivyo ndio vipaumbele vya wanakiteto tunavyozidi kwenda mbele zaidi.
Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakizungumza zungumza sana migogoro, lakini ukisisitiza suala la mgogoro kati ya mkulima na mfugaji, ukisema kwamba asichukuliwe mfugaji kwa sababu ile ina accumulate kundi fulani, inaonekana kama kundi fulani, na ukaadresi zaidi kwamba watu waseme mhalifu kwa mhalifu nini. Kwa kipindi chote hicho ambacho umekuwepo madarakani, umelizungumza hilo, imepungua kwa kiwango gani?
Kwa kweli unajua ni kweli tuna changamoto hii ambayo watu wana tafsiri mbalimbali. Wapo wanaosema kwamba ugomvi leo wa Lekaita ambaye anafuga ng'ombe na mtu mwingine anayelima, tukigombana leo mimi naye, wanakimbilia kusema ni ugomvi wa wakulima na wafugaji. Mimi kwanza kama mwanasheria, kosa hakuna kosa ama dhambi ya jumla. Ng'ombe ni zangu, sio za jamii nzima, wala sio za kabila langu. Ni mimi ndio nitakuwa na tabia mbaya, nishughulikie mimi. Na msingi wa sheria lazima useme aliyetenda kosa ni nani. Huwezi leo kusema ili kosa limetendwa na wakulima. Mkulima ni nani? Na wilaya kama hii ambayo ina mchanganyiko wa makabila mengi, leo ukisema makabila mangapi wanafuga? Wagogo wanafuga, Warangi wanafuga, Wangu wanafuga, Wakamba wanafuga, Wakagu wanafuga, Wagogo wanafuga, Wamasai wanafuga, ni kama wote. Lakini wanaolima pia ni vile vile kwa makabila haya hayo. Ndio maana kila wakati nilikuwa nawaambia tukisema huu ni ugomvi wa mkulima na mfugaji, kwanza tutakosa kujua aliyekosea ni nani. Lakini tuseme kwa sababu ni kama tu mjini hapa kuna mambo mengi yanatokea mjini hapa, watu wanavunjiwa nyumba, lakini hatuambiwi kama ni wakulima au wafugaji. Mbona Kwa sababu lazima kosa litendwe na mtu mwenye jina ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini msingi wa mimi kusema pia tusipeleke kijumla jumla, nataka leo anayefuga na anayelima, anayefuga, anayelima, kila mtu tukemee tabia mbaya. Kila mtu nataka leo wanaolima na wanaofuga wao wana uwezo wa kumwambia ambaye amelima labda kwenye maeneo ya mifugo, tumwambie hii tabia yako si nzuri, lakini hajatumwa na kabila lake. Akitoka mmoja mwenye ng'ombe ambaye anaingiza ng'ombe mashambani, tuseme bana, hii tabia yako ni mbaya, lakini haina mahusiano na, ili wote tuungane tupambane na tabia mbaya. Tukigawanyika kwa misingi ya ukulima na ufugaji, kwanza kwa Kiteto utashindwa kujua mkulima ni nani na mfugaji ni nani, kwa sababu haya, mimi leo kama nina ng'ombe na ninalima, mimi utaniweka kundi gani? Kama kuna kundi linaloitwa la wafugaji na kuna linaloitwa la wakulima, mimi utaniweka kundi gani sasa? Kwa hiyo msingi tu ni kwamba ili tushughulike na matatizo ya watu, ni lazima tushughulike na matatizo. Tatizo limetokea, kama ni Bwana Mameri, wewe ndio tukwambie kwa nini unafanya hivi. Hatuna haja kuuliza kabila lako wala hujatuma na kabila lako. Tukienda hivyo tutajikuta jamii tunaelekeza kwenye kupinga maovu, sio kuangalia jina la mtu. Jambazi ni jambazi tu, haijalishi kabila lake. Ndio ile aliyokuwa anasema Mwalimu Nyerere, kaburu ni kaburu tu, hata ukiwa mweupe hata ukiwa mweusi, ukiwa na tabia za kikaburu wewe kaburu tu. Kwa hiyo haiwezekani kaburu mweupe ndio aonekana na nini kuliko kaburu mweusi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka wana Kiteto sasa tuende kwenye misingi hiyo, lakini msingi ambao ni mkubwa zaidi, tukiwa na viongozi safi wanaopenda watu wote na wanaojua misingi ya uongozi na wakajua majukumu yao. Dhambi kubwa ya kiongozi ni kubagua.